Na Alhaji Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa Simba, mbunge wa zamani wa Tabora. Mchezo umeuonaje, Rage?
Mchezo ulikuwa mzuri, KSMC wamejitahidi KMC, lakini Simba wametumia makosa waliofanya wao wenyewe, na ndio maana Simba leo wameweza kupata ushindi wa bao 4-1.
Ulitabiri mapema, Rage, kwamba leo ulinaonyesha bao nne, uliona nini?
Unajua mimi hapa ni kwetu na nisingefurahi hata kidogo kuona timu yangu ya Simba inafungwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nilitaka niwahakikishie Simba lazima wapate pointi 3 na magoli 4 leo.
Aha. Na kwa mwenendo wa Simba unavyoona, hawa ni machampioni watetezi, usajili uliofanyika na timu inavyokwenda, matarajio yakoje kwenye kutetea ubingwa wenu?
Inabidi wafanye katika huu usajili mdogo, watafute strikers wazuri. Defense na midfield bado ni nzuri sana, lakini bado striking force sio nzuri.
Kwa hivyo kama mwana Simba una matumaini ya kutetea ubingwa japokuwa mapungufu umeyataja?
Kwa kuwa sisi ndio timu pekee inaweza kuwakilisha nchi vizuri, kwa hiyo ni vyema Simba aendelee kuwa bingwa.
Aha. Yanga unawapa nafasi gani wapinzani wenu?
Bado bado.
Kwa nini Yanga bado?
Wao wanaweza kushiriki mashindano ya kombe la mbuzi kama hivi tunakwenda Unguja, yale ndio mashindano yao wao.
Kombe la Mapinduzi. Lakini kwenye ligi kuu bado ni wewe.
Bado itawachukua muda.
Lakini Yanga wameimarisha kikosi chao, wana nyota kama kina Mayele na wengine ambao unaona sasa hivi wanaongoza katika ligi, Rage.
Lakini labda wafanye na wenyewe mabadiliko. Uwezo wa Yanga sasa hivi kucheza ni dakika 30 tu. Baada ya dakika 30 wanashindwa kucheza. Hilo ndio kosa lao Yanga. Otherwise they have got a good team.
Aha.
Na kwa kweli Yanga au Simba yoyote anaweza akachukua ubingwa ukitaka ukweli.
Aha. Na mwisho kabisa, mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo kwa upande wa timu yako ya Simba?
Always mimi nampenda Mkude, amecheza vizuri sana.
Mkude, ufundi mwingi.
Yes. Sana tena.
Asante sana, Rage.
Okay.
Naam, Ismail Aden Rage, msikilizaji, mwenyekiti wa zamani wa timu ya Simba, Comrade Rage yuko hapa mjini Tabora na ametoa mawaidha yake, maoni yake, mtazamo wake katika mshindi wa Simba, na anasema ana imani Simba ubingwa wanakwenda kuchukua pasipo na shaka yoyote.